Na kutoathirika na kitabu cha Allah anapokisoma na kutoathirika na ibada ya swala. Sote tufahamu kuwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar, lakini waweza kumuona mtu yuwaswali lakini swala yake haimkatazi yeye kutokamana na machafu na munkar. Na ndio hili swali mara nyingi mtu huuliza, mbona fulani yule yuwaswali swala tano kwa jamaa, lakini matendo yake hayakufanana na mtu anayeswali? Kwa sababu ile swala yake aiswali lakini haimuathiri kwa udhaifu wa imani ulioko ndani ya moyo wa mtu kama ule na ususuavu wa moyo wake. Mtu aweza kuwa yuwaswali ni kama kitu kimewekwa katika listi yake ya siku, basi amalize ende zake. Na ndio hawa wakati mwingine imamu akirefusha kidogo tu swali, sisemi kupita mipaka, kiasi tu kidogo arefusha, malalamishi yatakuwa mengi sana kwa watu kama hao, kwa sababu haathiriki na ile swala yake anayoiswali.